Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ani wakati mtatu mkutano taarifa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Elizabeth Michael pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, kama kawaida yake aliweza kutoa taarifa ambayo inamhusu mwanadada Elizabeth Michael, mke wa Majizo. Lakini pia kuna taarifa ambazo aliweza kuandika nyingi kuhusiana na Majizo, mara na wafanyakazi wake, tabia zingine ambazo za ovyo, lakini pia Majizo kuwa ni mtu ambaye anampiga sana mke wake hivyo yani mambo mengi kadha wa kadha aliweza kuiandika. Lakini kitu ambacho Elizabeth Michael aliweza kukiona kwa Mange Kimambi ni taarifa ya kwamba Elizabeth Michael ana maambukizi. Elizabeth Michael ana maambukizi ni mwathirika, ana maambukizi ya ukimwi. Sasa Elizabeth Michael bana akaja akamfuata DM, akamfuata mwanadada huyu Mange Kimambi, akamfuata moja kwa moja DM kwenye peji yake akamwambia kwamba Damange, shikamoo. Najua utashtuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mimi sina baya. Sasa kuna story umeandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Mimi naona kama ni opportunity ya hela. Si unajua Mchaga mimi. Sasa tufanyeje? Tufanye kupima live mimi na wewe, lakini halafu tutafute namna kama utadumbukiza kwenye app au wapi, ila watu walipie kuona kupima, waone kupima mpaka majibu, halafu tugawane faida. Au unaonaje dadangu? Mimi niko tayari, sina baya, ila tutafute namna ya kuiweka hii kisheria, maana wewe haukawii kuchafua hali ya hewa baada ya miamala ikishaingia. Kwa maana yake taarifa ambayo imetoka kwa Mange Kimambi ni kwamba mwanadada Elizabeth Michael ana maambukizi. Mange Kimambi ametumiwa taarifa zake kwa sababu yeye sio kwamba anazo hizo taarifa, huwa ananunua. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wa karibu ya Elizabeth Michael, watu wa karibu ya Majizo, watu wa karibu, ndugu ambao wanakuwa wanazunguka ile familia, ndio wanatoa taarifa kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye pia kwa sababu ni kazi yake, anaamua kupost kwenye page yake ya Instagram, kwenye upande si Instagram kule kuna unalipia shilingi 2000 kuingia kule, lakini pia kwenye hapo anaposti kwa hiyo uweze kupata taarifa zote ambazo anakuwa anazipost kule dada wa taifa. Sasa Elizabeth Michael baada ya kuona zile taarifa akawa amejisikia vibaya, akamfuata kumwambia kwamba kama vipi tupime live mimi na wewe, halafu tutafute namna kama watu kama utaweka kwenye app uweke, kama utaweka kwenye nini weka, ila watu walipie pesa kuweza kuona majibu ya maambukizi yangu ya ukimwi. Akaendelea kumwambia kwamba nisaidieni jamani kumwambia dada idea yangu hii ina uhakika tunapiga hela ya mwaka mzima huu uliobaki kwenye hela. Mimi sina wadui dadangu, kama vipi tufanye hivyo tupige pesa. Kama vipi tufanye hivyo tupige pesa. Wasema wakati mnapima msisahau kupima na uzito. Wasema kuna uongo ukikaliwa kimya hugeuka ukweli. Bora umefanya hivi, kama vipi mkapime tu. Smart rule. Karibu kwenye peji yetu, maana uko vizuri sana. Wanakuambia kwamba sema huwa unampasua sana kichwa Mange. Anajaribu sana kudili na your personal life alafu anaishia kuaibika. Alisema Majizo hawezi kukuoa, mara pap ukaolewa. Akatoa sura ya G ya mchongo, mara pap G huyo hapa akaanza kujitetea mwenyewe. Eti G hapo hakuwa ndo alikuwa mdogo, asivi ndo kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo manake huwa ni mtu ambaye anaweweseka sana. Wakwambia kwamba mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana. Ukipigana na mimi tena bila sababu, jua unapigana na Mungu. Sio vyangu hivyo tu jamani, sio shida zangu, mwacheni aongee. Wasema Elizabeth Michael, nakupenda dadangu, najua kumjibu mtu kisomi sana. Wasema tell them baby, wana kielele, ana kielele sana huyu mwanamke. Wasema Elizabeth Michael, sisi kabisa kwenye mgao ni wemo wa jina. Wasema sio G, ni G. Wasema Elizabeth Michael, Mungu ni mkubwa na yuko pamoja na wewe, atakusimamia kwa yote unayoyapitia. Wangekuacha tu upumzike, bado mtu anakutaka tena kwa mambo makubwa kama hayo. Mimi nakeleka sana kwa kweli. Wasema Elizabeth Michael, na Mungu azidi kuwaibisha mpaka wajue wanaedili naye ni God's favorite person na sio wewe tu. Wasema kwamba utachoshwa na huyu dada mkondefu aliyeshindwa maisha, achana naye.
Hana akili, utajiumiza kichwa bure dadangu, achana naye kabisa, apambane naye na maisha yake. Unasema nimecheka kwa nguvu eti ji kwa sura hazifanani. Unasema Elizabeth Michael, haha, mnyoshe mbwa huyu anajifanyaga yupo Marekani, hafikiki, mpasue kwa maneno tu hivyo hivyo atakoma mwenyewe. Unasema kwamba wewe bana Mange ndo aliwaambia Elizabeth, fuatilia posti zake, alisema Hamisa hajaoa fanya olewa bila. Unasema kwamba kwa mjibu wa mtoto wa Fanta, sema kwamba Elizabeth Michael, huyu mwanamke amezidi sana kwa kweli, yaani anakera kila siku, anataka kuonekana yeye ndo yeye. Huyu dada ana wivu sana, umempita kila kitu. Una familia nzuri ambayo ipo pamoja kwa upendo na hapendi kuona mtu ana furaha. Juzi umeposti birthday uko happy. Una furaha na watu wako na familia yao, sijui hata katokea wapi, ili mradi tu akuumize. Anakuonea wivu, anaumia sana kuona una mafanikio na unaishi vizuri wewe na familia yako. Kwake inakuwa ni pigo kubwa sana, ndio maana anaendekeza chuki za waziwazi. Huyu si wa kumwacha hivi hivi, lazima tumwambie aache. Basi kwamba Zaburi 23:5, Zaburi 35:1 mpaka 10, Bwana atakupigania nao watanyamaza kimya. Hakika Mungu ni mwema na atapambana na maadui zako wote. Basi kwamba Mungu akushindie sana. Amina dada, Mungu azidi kukupigania na atakusimamie na ushinde majaribu yote ambayo unayapitia. Wenye roho mbaya wanakuongea vibaya sana. Katika wasanii nawapendaga, wewe namba moja, mtoto mdogo, akili kubwa, asikusumbue, asikuangaishe, acha kumjibu kipenzi. Sasa hivi tuko busy na kilele cha birthday yako, experience la level na handsome baby G, sisi hatuna mambo mengine. Huyu ni mjinga sana, kazi yake ni kuongelea maisha ya watu, ya kwake shaga mshinda, hana ndugu, hana baba wala mama, kazi yake ni kutukana watu ili aweze kupata chochote. Achana naye tu, achana naye. Huyu mwanamke hajielewi, yani kikweli ananikela sana, yani ananikela mno, ananikela sana. Basi tu sina uwezo na sina jinsi, sina cha kumfanya chochote, ndio maana naamua tu kukaa kimya. Lakini light kama ningekuwa na sheria mimi, huyu mwanamke angekuwa ameshaozea segelea kitambo sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Baada ya Elizabeth Michael kwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli hapa, akimwambia mwanadada Mange Kimambi, acha kuzusha vitu vingine ambavyo si vya ukweli, kwa sababu unasingizia mara nimeathirika, mara ni aje ni aje. Basi kama nimeathirika, tukapime basi, alafu hizo pesa tuzigawane wote kwa pamoja. Sio kusingizia tu vitu vingine ambavyo hata sijui kufanya wala siko hivyo jamani, unakuwa sio ungwana.